Ameifanya na ameendelea kufanya, na Mungu amembariki akampa miaka mingi, hakumpa maradhi ya kila siku, lakini amempa mitihani mwishoni, na baadaye akapata hata nafasi kwa mujibu wa taarifa zilizopo kuwaita familia na kuwapa maelekezo ya mema. Mnajua kwetu hapa Usukumani, Baba Msiniori, ukizeeka ukafikisha miaka 90 unakaa mwenyewe, maana yake mapanga yamekusogelea. Wakiona mtu amezeeka ameanza kwenda kwa namna hii, wanasema huyu kakifariki katoto, wanasema huyu. Lakini kwa hapa mimi niwashukuru sana wanafamilia kumtunza bibi yetu kwa imani yake, na yeye akajikabidhi kwa Mungu na akamwimbia Mungu, na Mungu akamjalia baraka na hekima na busara za kuishi hapa duniani. Lakini pamoja na kuwa hivyo, amekuwa muwajibikaji kwetu sisi wanasiasa. Tunasema huyu alikuwa Mtanzania halisi, Mtanzania bora, mwenye tija, mzalendo, mwenye kutimiza wajibu wake pamoja na shida zilizopo, lakini alitimiza wajibu wake wa kuwakusanya hata watoto wa ndugu zake na kuwaweka namna hii. Na leo wako hapa na jeneza lake jeupe. Hapo vipi? Hapo vipi? Leo hii kwa mahubiri yenu baba, mimi nikushukuru sana baba Msai, usingesema yale ya kwanza ningeondoka hapa nimenyong'onyea. Lakini kwa yale mafundisho ambayo huwa nikikaa huachi kutufundisha, leo hii kila mmoja kuondoka kwa mama na mafundisho haya ambayo tumepata hapa leo, tunaondoka na mabadiliko wengi tu. Kwa hiyo kuondoka kwake siku ya leo, maana yake wengine humo ndani tunakwenda kupata wokovu mzuri. Kwa mafundisho ya leo, utoke hivyo hivyo tena, utoke hivyo hivyo, kaishi kwa mazoea hayo hayo, itakuwa ajabu, itakuwa ajabu. Kwa hiyo mimi niombe kwa kuondoka mama huyu na utekelezaji wake wa mambo mengi na kujikabidhi kwa Mungu, na mmeona faida ya kuambatana na Mungu. Nasi tuliobaki, wapo ambao tumepewa karama ya kuzaa watoto wengi, tuwatunze, tuwalee. Wapo ambao tuna wazee wako nyumbani, tuwatunze, tuwatunze na waje waondoke wakiwaachia baraka na neema. Wapo ambao ni watumishi wa serikali, tukatoe huduma ili mwisho wa siku na sisi tupate taji. Wapo ambao tuko kwenye majukumu tofauti tofauti. Saa zingine wewe ni kijana, ujana wako utumie sasa, usiwe mlalamikaji, uwe mwajibikaji. Kwa hiyo leo ni darasa zuri zuri sana. Mimi ukiniambia, wengi wanasema nimesikitika, nimesikitika. Mimi nasema namshukuru Mungu kwa maisha ya huyu mama. Namshukuru Mungu kwa leo kupata bahati ya kuwepo kwa mtu mwema akiwa na agwa, ili na mimi nijifunze, nijiandae kwa safari yangu ya mwisho kurudi kule ambako hasa tutaishi miaka mingi kuliko hii 60 tunayohangaika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nikuombe Mzee Laurent lete bahasha yetu tukabidhi.
Wakati na kuja kumwalika baba paroko.
Kuongoza vizuri. Nashukuru wote ambao mmefika hapa kwa salamu zenu, Mheshimiwa Mbunge Ngaiwa, nashukuru sana na mwenyekiti wetu pamoja na wote ambao mmefika hapa kutoa salamu na rambirambi ambazo mmezitoa. Sisi hapa tutaongea wote, kuna wawili tatu watakaoongea mapadri. Anayezungumza kwa ujumla wetu ni Mheshimiwa sana Padri sana ambaye ni wa hapa. Leo tumewatanguliza sana mapadri wa hapa kwetu nyumbani waliozaliwa hapa Mwime, Padri Richard Doto. Nakushukuru sana kwa mahubiri haya. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na Padri sana naye atasema neno kwa niaba yetu sote, lakini baadaye nitamwomba Baba Msio kwa nafasi yake mwenyewe atalikuwa na neno la kusema. Padri sana.
Waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Pende kutoa salamu za pole kwa familia. Poleni kwa Padri, tumekuwa tukimwombea mpendwa bibi yetu katika maadhimisho ya sadaka ya Misa Takatifu, na vile vile tuwaahidi tu wanafamilia tutaendelea kumwombea bibi yetu katika sadaka ya Misa Takatifu, ili Mungu aliye mwingi wa huruma na upendo apate kumstahilisha bibi yetu kwa kazi njema ambayo yeye mwenyewe aliweza kuifanya katika maisha yake. Tunaposoma Zaburi ya 90 ile aya ya 10 tuambia kwamba maisha yetu wanadamu yanapita upesi. Lakini ukiendelea kusoma mbele ile aya ya 12 hadi ya 15 natuambia kwamba tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hekima katika maandiko matakatifu haielezei kuwa na maarifa tu, bali ni heshima kwa Mungu. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo bibi yetu huyu alimheshimu Mungu, alimheshimu Mungu, ndio maana akampa nafasi Mwenyezi Mungu katika maisha yake kwa karama na vipawa ambavyo Mungu alimjalia. Tumeambiwa alikuwa ni mwanakwaya, kwa hiyo aliimba, alimtumikia Mungu. Waporoko alituambia kwamba anayeimba vizuri anasali mara ngapi? Maana yake bibi huyu anatufundisha tumpe Mwenyezi Mungu nafasi katika maisha yetu, na tunaambiwa kwamba aliwapokea watu wote. Pia jambo jingine ambalo anatufundisha, tuwe wakarimu. Kwa hayo ni mambo msingi ambayo bibi huyu anatuachia. Tumpe Mungu nafasi na vile vile tuwe wakarimu katika maisha yetu. Aliishi imani yake kwa maneno na matendo. Imani ya kweli lazima izae matunda. Imani ya kweli si maneno tu, bali matunda, bali matendo pia, ili Mungu apate kujidhihirisha katika maisha yetu. Kwa familia tunawapa pole. Baba na ndugu yetu Francis Mihayo, pokee salamu za pole kutoka kwa mapadri, na mapadri pia wengine walitamani kuwa pamoja nasi hapa, lakini wako pamoja nasi kiroho, na wengine watafika muda sio mrefu kuungana nanyi na familia. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele
apumzike kwa amani. Asante.
Tunamshukuru sana Mwalimu Isaya ambaye ameongea kwa niaba yetu sisi na baba kwa neno hilo la faraja na mwaliko aliotupa. Nikuombe kwa heshima sana Baba Monsinyori uweze
Kutuongoza.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Bwana Paroko, Padre Augustine Msaiye, wenzangu mapadre, katekista na sisi sote ambao tumefika kwenye familia hii, tunawapa pole, tunaungana nanyi katika kusali. Na Msaiye alinipigia simu juzi usiku akasema anakuomba ufike uwe kiongoza ibada. Sio mara ya kwanza kufika kwenye familia hii, na unapofika kumsindikiza mama kama huyu, kama alivyoeleza mmojawapo waliozungumza, tunajifunza kwamba maisha ya uadilifu yanapata tuzo ambayo inaenda huko mbinguni, lakini inaanzia hapa duniani. Leo kwa ambao tunafuata liturujia vizuri, leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Papa Paulo wa Sita ambaye alikuwa papa tangu mwaka 1963 mpaka 1978. Huyo alipofika huku Afrika mara ya kwanza kusini mwa Sahara, Uganda, 1969, akatuambia ninyi wa Afrika iweni wainjilishaji kati yenu na mlitegemeze kanisa uweze kujipanga, uinjilishaji uende. Na hapo Uganda alipofanya hija hapo Namugongo, alisema Waafrika heshimuni mila na desturi zenu. Mojawapo ya mila na desturi nzuri kwetu sisi Waafrika ni kuwaheshimu walio hai na waliokufa kwa sababu ya muunganiko tunaokuwa nao. Hilo tumelifanya Ndani ya dakika kama 20 tukaweza kufika hapa kushiriki kwenye tukio hili. Lakini niseme neno vile vile kwenye familia hii, Engineer Francis, umekuwa ukialika watu hapa kuombea wale ambao wamekulea na familia hii. Nadhani ni tukio zuri sana, ni kumbukumbu ya shukrani kwa watu walio wengi. Hiyo Mungu atakupa zawadi ya wale wanaowaheshimu waliowatangulia na kuwatanguliza walioenda kwa Mungu. Lakini la pili, mimi kama seminari ya Mwenda Kulima hapa ambapo niko mwaka wa 7 sasa, vijana wetu wa kwanza wanaenda mwaka wa kichungaji, baadaye mwaka mmoja labda tutapata mashemasi, baadaye mapadri. Basi umekuwa mshirika wa karibu wa seminari katika shughuli ya yetu ya kusupply material na mazungumzo mengi, na wakati mwingine nakwambia ujitoe na wewe uongeze tofali ambazo hatutalipia katika mambo mengine na kutuletea mchanga na vitu vingine. Mungu aendelee kuwa nawe katika namna mbalimbali, najua na ndani ya kanisa na hapa vile vile unashiriki na maeneo mengine. Endelea kulipenda kanisa, endelea kulitumikia, Mungu atakubariki zaidi. Kwetu sisi sote, huyu mama awe kielelezo kwamba watu wengi tunahangaika wakati mwingine kuona oh, sina mtoto, sina nini, sina hii, sina hii, lakini kumbe Mungu anatupatia kila kitu tunapomtanguliza na kumpenda. Basi tunazidi kumwombea na tunazidi kuwa na familia hii katika kujifunza na kuwakabidhi kwa Bwana. Raha ya milele mpe Bwana, na apumzike kwa amani.
Asante baba. Basi ni muombe Mheshimiwa viongozi wa chama na serikali, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ya mimi nahemewa kidogo, lakini nitakuwa na mawili ya kuzungumza. Kwanza kabisa nitatoa shukrani, lakini vile vile ikawa ni kutekeleza maelekezo niliyopewa na wazazi wangu. Nikianza na shukrani, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru mababa wote kwa kuja pamoja nasi hapa kwa ajili ya kumsindikiza bibi yetu. Nashukuru sana Monsinyo, nashukuru sana mapadri kutoka Shinyanga, nashukuru sana baba paroko, nashukuru sana makatekista wetu, wasimamizi na watumikizi kwa kutukimbilia. Lakini vile vile naomba niwashukuru pia viongozi wetu wa chama na serikali wakiongozwa na mwenyekiti. Shukuru sana Mheshimiwa mbunge. Nitafafanua kidogo maana ya Tondogoso, kwa sababu kila ikitajwa inaonekana hilo neno wanalifurahia. Nitawaeleza maana yake ni nini. Lakini vile vile naomba niwashukuru wana Mbando family au familia ya Mbando au ukoo wa Mbando. Asanteni sana kwa kuja hapo, kwa sababu mwenyekiti wetu wa ukoo wa Mbando yupo, siwezi kusema chochote, lakini tunaye pia mwanafamilia, mapadri ambao ni wanafamilia, mliwaona wakija kutushika mkono. Nafikiri mwenyekiti atakuja kusema au baba paroko anaweza akasema kwa niaba ya ukoo wa Mbando. Lakini washukuru pia Tondogoso family. Tondogoso ni jina baba ambalo ni chimbuko. Wakati tunaenda, mojawapo wa wanafamilia alikuwa anaenda kuoa, na tulienda sehemu moja inaitwa Masumbwe, na katika msafara ule wa watu sita, aliyekuwa anajua Kisukuma ni mimi peke yangu. Wale wote rafiki zangu wale watatu mliokuja, naomba msimame kama mpo. Samahani, lakini naomba msimame. Huyu anayenyosha mkono kule ndio yule aliyesababisha jina Tondogoso kutokea. Nini kilitokea? Wakati tukiwa kwenye mazungumzo ya kupatanisha mahari, tuliambiwa mahari ambayo ni hela kubwa sana. Tukaanza kupambana Tokea saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Sasa kwenye mazungumzo yao wao wanazungumza Kisukuma, na mimi niliwaambia pale kwamba hapa sisi wote hatujui Kiswahili, hatujui Kisukuma, wote ni Waswahili. Kwa hiyo tukaanza kuzungumza Kiswahili, tunazungumza Kiswahili, tunataka tupate yale wanayotuteta wakati tunazungumza. Sasa ikafikia mahali wakasema hao wenyewe wanaokuja kuoa wanazungumza Kinyumbani. Kaleru karu katoke matondogoso. Kwa hiyo kilichofanyika, kwanza nikacheka. Nilipocheka wakasema, ah, ingalimani hiki Kisukuma nini? Nikasema basi. Kwa hiyo kinachofanyika pale sasa, baada ya mazungumzo yale nikawaambia sisi haturukiruki kama tondogoso, lakini nyinyi mnatuambia mahali ambao hatutaweza kumudu. Na baadhi yetu tulikuwa na rafiki zetu wanajeshi kutoka taasisi mbalimbali kwenye orodha ya watu 6. Wengine walizira akasema sisi hatutaki kabisa. Wewe kama hutaki, yaani kama unaoa kwenye familia tuache. Lakini walipozungumza Kiswahili Kisukuma na mimi nikaanza kuzungumza nao Kisukuma, hatimaye tukawa tumekamilisha. Tulipotoka pale tulikuja Kahama mjini, tukakaa tukazungumza, kuanzia leo tutengeneze familia inayoitwa familia ya Tondogoso. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mbunge, kama unahitaji historia yenyewe ya Tondogoso ndio hii. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 viongozi wa Nzengo. Viongozi wa Nzengo kwa kweli, Baba Monsinyo na maparoko na mapadri, juzi siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne usiku saa 8 saa 9 ndio nilikuwa narudi nyumbani kutokea safari. Ile nimetaka tu kulala, nasikia dada ananipigia simu. Kaka, nikaambiwa unanipigia simu, hujawahi kunipigia simu usiku kama namna hii, kuna shida gani? Akaniambia bibi amefariki. Nikamwambia sasa unafanyaje? Akaniambia nimewapigia viongozi wa Nzengo, mwenyekiti pamoja na wajumbe wake, wamesema watakuja. Na kweli walikuja usiku ule, walikesha mpaka asubuhi, hatimaye wakachukua mwili wa bibi kupeleka mochwari. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kwa moyo wangu wa dhati pekee kabisa, nikiwa narejea kwenye mazungumzo yangu ya pili, kumshukuru sana dada yangu. Dada yangu ni mmoja wa watu ambao ana moyo wa kipekee, kwa sababu yeye ndo ameshiriki kulea babu yangu, akaja akafariki hapa, kulea bibi ambaye ni dada yake na bibi hapa akafariki, lakini vile vile amemlea huyu bibi mpaka juzi ananipa taarifa amefariki huko akiwa anamuona. Hongera sana dada, Mungu atakubariki. Lakini naomba pia nizungumze machache. Kwa nini na huyu wa kuwa na furaha pengine ni huzuni. Mwaka 2013 kabla mzee wangu hajafariki, aliugua, alipata kidonda, akapata tatizo la kisukari, akaja Dar es Salaam kwenye matibabu, nikampokea. Siku tatu kabla ya kufariki alinipa maneno yafuatayo: hakikisha unawalea hawa wazee kwa gharama yoyote, hata kama huna sentano yoyote, tafuta mahali Mungu atakubariki. Baada ya siku mbili nikawa nimesafiri kwenda Mwanza, nikapigiwa simu, mzee aliamka asubuhi akakaa kitandani akafariki. Kwa hiyo nikaachiwa hayo maelekezo. Ndio maana nimehangaika na babu yetu, nimehangaika na bibi zangu, na hatimaye bibi huyo ametuaga juzi. Lakini niseme tu na mwisho kwamba wakati mwaka juzi tulipokuwa tunamzika dada yake na bibi, tukiwa tumekaa hapa, nafikiri Monsinyo alikuwepo na baadhi ya mapadri. Bibi alikuwa amekaa anaangalia jeneza la dada yake. Alipotoka hapo akamfuata dada akamwambia, baada ya kuwa tumemaliza mazishi tukarudi hapa, akamwambia, mwambie kaka yako Mimi nikifa nizikwe kama alivyozikwa dada yangu. Kwa hiyo uhakikishe kwamba jeneza linalotengenezwa liwe na rangi nyeupe na nguo itakayovalishwa ndani iwe na rangi nyeupe. Ndio maana mtaona kabisa kwamba nimetekeleza yale ambayo bibi yetu alituelekeza. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mungu, tuendelee kumwombea bibi, tuendelee kuwaombea wazazi wetu, lakini kama alivyosisitiza mwenyekiti wetu kwamba tuendelee kutunza wazee wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Asante.
Asante. Wameongea kwa niaba yetu waliotoa rambirambi pia. Tunashukuru kwa maneno ya faraja, tunashukuru kwa ushuhuda wanaotoa juu ya bibi yetu na yale ambayo tumeaswa kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Na hilo basi la mwisho ambalo Francis anatuambia hapa ni la kila mmoja wetu kwa jinsi ambavyo ataona. Wewe kama umekuja hapa ukalipenda hili jeneza, mwambie mtu aliyoko karibu yako, hakikisha, hakikisha, hakikisha. Mimi simalizie huko, malizieni nyinyi wenyewe, hakikisha. Kwa hiyo ndio hayo. Wakati wa chakula ukifika, ukiona kitu kizuri umwambie ambaye una uhakika naye, unamwambia nini? Hakikisha nikifa basi ufanye hayo, hakikisha. Basi ndugu zangu, kabla sijaanza sala buriani na baadaye tutapata nafasi ya kuaga na kuaga, tuna MC atatuambia kuna kitu ningependa kukifanya. Tafadhali mnisamehe, mapadri mnisamehe, watu mlioko hapa mnisamehe. Naona hii picha, naiona hii picha, naionaje? Ni mtu gani huyu? Ni mzee, lakini semeni, mnaonaje alivyokaa? Eh? Eh? Ni mtu wa kujidai, mwenye majivuno, ana madharau. Naiona hii picha ilivyo. Yaani kuna picha ukimtazama tu mtu alivyo tu umeshachoka, unachoka. Mnaiona jamani? Mnaiona hii picha? Mnaiona hii picha ilivyo? Si mnaiona? Yaani huyu bibi inavyoonekana ndivyo alivyokuwa anaongea na moyo wake ulivyokuwa. Sisi ambao tumemkaribia sana. Kwa hiyo ninamuomba Mungu mimi na ninyi tuwe kama huyu. Na mambo ya Mungu, njia za Mungu hamna anayezifanya nini? Anazijua. Mihayo ameongea kitu hapa, si Mihayo tu ni Mihayo. Kuna kitu ameongea hapa. Huyu bibi hakuolewa, hana mtoto. Angalieni umati uliokuja hapa. Sawa eh? Kuna mnaoniomba sala, Father naomba uniombee kwa Rita Wakashia, nipate mchumba, niolewe, nani atanizika. Unaona hapo umati hapa? Naomba mtulie, mwambie mwenzako tulia. Yaani, Father, sijapata mtu wa kunioa, sijui nini, sijapata mtu wa kuoa. Huyu ameolewa. Huyu ameoa. Unaona umati hapa? Umeuona? Mwambie tena, tena. Mungu ni ajabu. Na hivi mimi ninawaomba kweli kweli, tujitahidi kuwa watu wema. Tuache tu maneno mengi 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 mengi, kutoka rohoni tuwe watu wema. Na sasa ni haya, you have done it. Sasa neno nakwambia direct, you have done it. Namwambia hivi, ameweza, ametimiza uaminifu. Jamani, yaani usia, kutimiza usia kwa unyenyekevu, kwa udogo, kupambana. Amekuja hapa tangu atoke Mwanza, amefanya mambo mengi mengi, anatimiza.
Kamchukua bibi yake, alijenga nyumba yake hapa nyumbani. Kamchukua bibi yake, nyumba aliyojenga, hata jalala huko, kamweka. Mnaonaje hilo? Mnaonaje hilo? Mnaona hii nyumba? Eh? Ni bibi yake tu. Kajenga nyumba nzuri ambapo angekaa na watu wakubwa, wa mainjinia wenzake, kamweka huyo bibi. Hana mtoto, hana mwana, akamweka huko ndani. Credit. Another credit. Credit kabisa. Kamtunza huko ndani. Alafu hakuleta mtoto wa kazi, ni dada yake. Simama dada, ni Felista au nani? Felista. Huyu wewe. Wewe. Haki ya Mungu, wewe ni dada. Amemtunza huyo bibi na mpaka mafuta, anamshika huku nyuma, anabembeleza kama katoto kake. Credit. Credit. Mambo ya kusema tunachelewa maliza, tunachelewa naenda wapi? Tuongee ya muhimu hapa leo. Ya muhimu hapa leo. Credit. Credit. Yaani wewe credit na MIHAYO wako credit. Fanya vizuri. Kuna wanaopiga tofali hapo. Kukitokea chochote hapa wanakimbilia hapa. Hawafanyi, wamefanya kama watoto hapa nyumbani. Wako wapi wale wanaopiga tofali hapa? Nakuta kila siku. Na yule mzee kiongozi wao yuko wapi? Meneja hawapo. Sasa muambie kwamba nimewapa credit na wao. Nimewapa credit na wao. Alafu bibi hapo alijichanganya. Integrated life, integrated. Integrated maisha yaliyochanganyika. Christmas ilikuja hapa tu. Mimi nakuja hapa napita tu hivi, natoka jamaa napita hapa. MIHAYO yuko. Hello, how are you? I'm fine. Tunaongea Kiingereza. Baadaye MIHAYO akapiga muziki hapo, akamuita. Wakati ile picha unayo? Ile picha unayo? Wakacheza muziki na nilikuona unacheza muziki na yule bibi. Akacheza muziki. Yaani nikashangaa. Bibi wa miaka 90 wanacheza muziki na mjukuu wake. Wakacheza. Baadaye MIHAYO akatoa shilingi 10,000 ukampa. Kweli si kweli? Kweli akampa. Sasa sio uje muombe kucheza muziki na MIHAYO kupe 10,000. Yaani kuna vitu hatusahau, tunaviweka kichwani. Hatusahau tunaviweka wapi? Kichwani. Alafu la mwisho imesema na kila mtu. Naona watu wanateseka sana. Sisi mapadri waliokaa hapa wote wanajua. Tunapoenda kupaka watu mafuta, tunakuta wanavyoteseka, hawana nguo, hawana mablanketi, hawana nini, hana mswaki, chakula ni shida, siku ya mazishi tunafanya mambo mengi. Yaani MIHAYO kati ya kitu ambacho Mungu amekupa cha kukuokoa ni kumtunza huyu bibi na kuendeleza yale uliyofanya. Ila sisi wengine sasa we don't care, hatuwatunzi wale ambao ni tunapaswa kuwatunza. Mwenyekiti wa CCM amesema hapa, alafu na baba tena amekuta anaongea MC kwa ameongea MC, ameongea MIHAYO, baba Msiri ameongea, Father Sara yuko hapa anatuasa. Tutunze watu wetu, tutunze wazazi wetu. Amri ya nne inasemaje? Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Makaburi ya taisi, sijui manini, tuanze tangu mwanzo. Tuanze tangu mwanzo. Unatuma tu fedha kwa njia ya M-Pesa, ukanyagi nyumbani. Hata mimi mama yangu ni mwaka wa 8 haongei, analishwa kwa mpira. Ni mwaka wa 8. Ulizeni hayo, ulize ukoo wa kina Mbando wengi wanamfahamu. Mwaka wa 8 haongei. Kila wakati nakimbia. Amri ya 4 inanikamata. Hatutunzi wazazi, hatutunzi babu na bibi, hatutunzi mama, hatutunzi baba. Unakula maisha huko Kahama, likitambi hilo ulilonalo, unavaa mavitenge, unaonyesha kupendeza, lisimu likubwa, wakati mama yako hana chakula, hana fedha, hana matibabu, analala kwenye majani, wewe unalala kwenye magodoro Dodoma, lakini wazazi hawana chochote. Tujifunze kwa mtu aliyetunzwa. Na kweli, yani mkaangalia kitanda chumba analala, chumba chake hicho hapo, hicho hapo, chumba chake hicho hapo. Ni haya alijenga nyumba akamweka huko bibi yake. Hivi wewe umefanya nini? Uko kichwani unajua mtu ambaye hata umtazami, humtunzi. Nasema mzazi wako, bibi yako, okay, hafanyi chochote. Kuombea marehemu. Jamani, nimeomba tuombee wanani? Wanaacha hela, tunakula hela zote, wanaacha mali, hatuwakumbuki kuwaombea. Mapadi hawa hapa. Choose any priest, tafuta padri yote, nenda kwa Monsignor, nenda kwa nani, kwa padri Sasa, Father naomba umuombee mamangu. Sio lazima umetoka paroko. Ombeni wa marehemu jamani, wanateseka tu halali. Inawezekana unakula maisha kwa sababu yote aliyoacha baba yako mama yako, unaishi vizuri, ila umuombei, anateseka tu halali, unakula zote, ng'ombe wote umekula, Maeneo umeuza, maeneo niangalie, acha kuangalia. Wekeni kamera pembeni. Kuombea misa ni dhambi. Ni dhambi. Tunapoacha kuombea marehemu ni dhambi kubwa. Na walitusaidia, walitusomesha, walifanya na wao. Nimesikia shule ya Mbulu ndio huko tu, huko tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mnamwona eh? Mnamwona? Ningekutana naye kwenye ujana wetu, ningempeleka utawa. Yaani huyu huyu huyu, lakini Mungu huko kijijini. Na nyie wazee mlioko hapa hamkumuona, ni mtawa huko kijijini. Naona mtawa wa kijijini. Mtawa wa kijijini. Huyu hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame. Leo tunamsindikiza huyu mama yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba ee Bwana, mpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke huyu ndugu yetu makaburini, tunatumai kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Kwa utaratibu wa kuaga, tunaanza na nani?
Twende wamama, tuzunguke wote. Kamera wanasema pita tu mama, nenda hivi. Tunapita tunaenda hivi. Tunaenda hivi.
Sasa mababa. Basi tembee, basi tembee, tembee, tembee. Haya, akina baba na viongozi wote, twende pale, twende, twende, twende tumalize. Baada ya viongozi, familia ya kina mama. Wewe mjukuu wa kike aliyekuwa namlea yuko wapi? Wanakwaya tuanze kutembea kwenda kule, maana mwili unabebwa kwenye gari. Tutembee. Takiwa wanakwaya wanaume wote msogee hapo, mbebe peleke kwenye gari. Dada ameondoka. Dada amekuja. Wachache wenye mioyo hiyo ya kukaa na wazee. Asante sana, asante sana, barikiwe sana. Mashada tusiyasahau, mashada wanakwaya, mashada msiyasahau.